Appreciate you, brother. Don't forget to send my appreciation to my brother, my boss Danga. I appreciate you too. Afisa elimu mkoa, kwa habari ya maafisa elimu walioko jiji la Mbeya, hatuna shida. Tukiwa na shida tutawaambieni. Tunashirikiana vizuri.
Nipongeze sana maafisa elimu pande zote mbili, msingi na sekondari. Taarifa zenu ni fupi lakini za kina. Nilikuwa naomba nikazie tu kwamba matokeo haya yanaweza kuwa mazuri kuliko yalivyo sasa kama tutaweza kuboresha mambo mbalimbali, ikiwepo uendeshaji wa moko. Kumekuwa na changamoto, walimu wetu wanaokwenda kusahihisha mitihani ya moko wanalipwa posho kidogo sana ya kujikimu, hata nauli haitoshi, hata chakula wanakula chakula kisichostahili. Mashine kama ulivyosema, naomba sana katika hili mkurugenzi, kwa nafasi yako na kila mdau mkuu wa mkoa huko hapa, uliangalie kwa jicho la tatu.
Halmashauri hii kila mwaka inapanda, inasonga mbele. Mwaka 2017 kitaaluma ilikuwa na ufaulu wa 77% kitaifa, na ilikuwa halmashauri ya 80 kama na 4 hivi mwaka 2017. Mwaka 2018, nimechukua miaka mitatu tu kwa kifupi, ikapata ufaulu kitaifa wa 82%. Kitaifa ikashuka mpaka 68. Mwaka 2018 baada ya Kasusula kuongeza nguvu ikaruka kutoka 68% kitaifa mpaka 24. Hapa kimkoa siwezi kuzungumzia kwa sababu hatuna mshindani ndani ya mkoa. Pigeni makofi walimu. Lakini mafanikio haya hayajaja peke yake, ni kwa sababu ya ushirikiano huu ambao mwenyekiti wa chama cha walimu amekuwa akiuzungumza hapa. Tuna ushirikiano mkubwa sana, chama cha walimu na ofisi ambazo amezitaja, TSC, mdhibiti ubora. Sijamuona mdhibiti ubora, yuko mdhibiti ubora jamani? Ofisi ya mdhibiti ubora wamekuwa wakifanya kazi yao vizuri kweli kweli, kwa sababu wale ndio jicho la mkurugenzi. Wakifanya ukaguzi, taarifa ya ukaguzi wanamletea mkurugenzi kwa ajili ya kufanyia marekebisho. Na wapongeza sana. Tukienda kwenye mambo mengine nje ya taaluma, masuala ya madaraja yamezungumzwa, mimi siwezi kurudia tena. Nchi nzima yenye halmashauri 184, kwa nini jiji? Mpaka halmashauri zingine walilalamika sehemu, eti mbona sehemu zingine na vitu kama hivyo. Lakini kwa sababu viongozi wetu kama ulivyomsikia Mheshimiwa Naibu Spika amekuwa chachu kubwa kweli kweli. Na mimi nawaambia walimu wa jiji, pigeni kazi, kuna watu nyuma yenu wanaowapigania. Labda niseme tu baada ya kuongea, mafanikio ni mengi sana Mheshimiwa mgeni rasmi, ambayo ningeweza kuzungumza hapa. Kulikuwa na peji 5, lakini mimi naomba niishie hivyo kwa sababu sifa ukizisifia sifa zinakuwa nini tena? Sifa ukizisifia sifa zinakuwa nini? Kwa hiyo sifa tusisifie sifa, mambo yanaonekana. Malengo yetu kwa mwaka huu Mheshimiwa mgeni rasmi, sekondari na msingi tumesema na sisi tunataka kwenda Dar es Salaam tuingie katika, tulikuwa tunasema 10 bora, mkurugenzi alikataa. Alikuja naibu, alikuja katibu wa baraza la mitihani, mkurugenzi alimwahidi akasema kwamba tunaingia 5 bora, sio kwa kuiba mitihani, lakini kwa kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu wale walioingia kwenye 5 bora ni majiji kama sisi. Jiji la Arusha wanatuzidi nini sisi? Jiji la Mwanza, Dar es Salaam wanatuzidi nini? Dar es Salaam wana msongamano mkubwa kwa wanafunzi darasani. Average ya PTR kwa mkoa wa Dar es Salaam ni 1 to 90 mpaka 100. Sisi Mheshimiwa mgeni rasmi tumefanikiwa kubalance kama kwa pesa za EP4R. Pupil teacher ratio katika jiji kwa shule za msingi ni 1 to 47. Lakini changamoto inaonekana kwenye miundombinu, ndio kuna shida. Kwa hiyo unaweza kwenda katika shule fulani kuona kuna msongamano mkubwa darasani, Lakini PTR ya wanafunzi na walimu ni 1 to 47 ambayo ni standard ratio. Kwa sababu standard ratio inaanzia 47 mpaka 53. Kwa hiyo tuko vizuri kabisa. Changamoto kubwa ni miundombinu, ndio kwenye shida. Lakini namshukuru mkurugenzi pamoja na wadau mbalimbali, tunaendelea kuweka kwenye bajeti hata mwaka huu ya kusoma taarifa ya maendeleo, kuwaomba wadau waliopo kwenye mkoa wa Mbeya, halmashauri ya jiji la Mbeya, lakini hata taifa kwa ujumla watusaidie kwenye suala la miundombinu ya shule za msingi na sekondari. Msongamano ni mkubwa kweli kweli. Lakini nampongeza sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi nasema kwamba amekuwa namba moja kukwamua msongamano wa wanafunzi darasani. Naomba tumpigie makofi. Hajabagua shule, hajabagua kata, kote amepita. Na asubuhi tulikuwa nimekaa hapo, watu fulani wananipenyezea, tupitishie hapa, tunataka tumuone mheshimiwa atusaidie madawati na vitu kama hivyo. Amekuwa habagui na amesaidia sana. Shule nyingi zimejengwa kupitia foundation yake. Mifuko ya simenti mingi kweli kweli tumepata, hata haina idadi, mimi sijui hata ni kiasi gani. Nafikiri hata ni kama kiwanda product fulani ya mwezi fulani yote tumeichukua na halmashauri ya jiji. Lakini peke yake bila kupata watu wa kumsaidia pia haitoshi. Kwa hiyo niombe wadau wengine tusaidie ili tufikie lengo la halmashauri ya jiji kufikia ufaulu. Mheshimiwa Mkurugenzi, kitaifa tumepangiwa tufaulu kwa asilimia 95. Sisi tuko 92 kwa shule za msingi. Kitaifa wametupangia, kwa sababu kila unapofaulu unaweka malengo mengine. Kwa hiyo tuna asilimia 3 tu tufikie asilimia 95. Kwa hiyo mimi na imani kabisa malengo ya kitaifa mwaka jana tumeyabit, tumevuka, mwaka huu tutayafikia na kuyavuka.